Unajua sasa hivi unajua najizuia sana kuzungumza kuhusu relationship unajua. Lakini muda mwingine nashindwa, kuna vitu havizuiliki baba, lazima tuweke hadharani, mwenye kupata apate, mwenye kuona aone.
Ehe.
Anyway, she's doing good. Of course yuko Rwanda kwa sababu alikuja tu for some times and yeah, akarudi Rwanda. Yeah.
Ndio shemeji yetu sasa hivi, si ndio? Official kabisa.
I'm still thinking. Hapana, oh, that's my goal, but sasa hivi nimekuwa sio mtu wa kumaliza maneno kwa sababu mzee nishai kujiapiza viapo.
Basi mimi ngoja nikusaidie.
Baadaye mpaka unajiuliza ni wewe kweli?
Eh, dasa nimsaidie hapo.
Ni mimi?
Na ile Range mpya ni wewe umemnunulia.
It's a gift.
Ah, yani wewe kuonga magari sio issue yani.
No, like unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi ninapoingia kwenye mahusiano na mtu, sio niseme sio ni mjinga. Nasikiaga watu mtaani wanaita fala, unaweza kusema fala, si ndio? Lugha ya mapenzi.
Yeah.
Sasa umesoma Cuba utakuwa umenielewa. So ina hiyo sifa kwa sababu gani? Like mimi nikifall in love like for real. Kwa mimi najiona kabisa kama Mungu ani bless, yani I have this. Sasa kwa nini mtu ambaye niko naye akae kinyonge, si ndio? It's like I need my girl to be the same level with me. Like tukitokea sie siku tunatoka tunaenda sehemu mgawani tena labda chakula uanze kulipa wewe, so like we both has to be loaded, you understand? Like yote anaweza kulipa, like you have your own money, I have my money, and tuna work tunachokipata ndio hivyo. Kwa hiyo mimi swala ku mtu nikishampitisha kwenye moyo wangu au nikishakuwa naye kumzawadia ni kitu cha kawaida kama nikiwa nacho, na siku nikiwa sina basi kwa sababu.